Ndugu wanahabari, karibuni Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Kukutana kwetu leo ni kutoa taarifa kwa vyombo vya habari kufuatia mabadiliko ya sheria ya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, yaani NACTE. Kufuatia sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali za Bunge namba 4 ya mwaka 2021 iliyorekebisha sheria ya baraza, yaani NACTE sura ya 129, tunapenda kuutaarifu umma kwamba Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, yaani NACTE, limebadilisha jina na kuanzia sasa litajulikana kama Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Kwa ufupi tunaita NACTVET. Mabadiliko haya madogo yameliongezea baraza jukumu la urekebu na udhibiti wa mafunzo ya ufundi stadi ambayo awali yalikuwa yakifanyika chini ya mamlaka ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi, yaani VETA. Shabaha ya marekebisho haya ni kuongeza ufanisi katika usimamizi, urekebu na udhibiti wa ubora wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi nchini yanayotolewa hapa nchini. Hivyo, kwa mabadiliko haya ya sheria, jukumu la urekebu na udhibiti ubora wa mafunzo ya ufundi stadi yamehamishiwa rasmi au yamehamishwa rasmi kutoka VETA na kuletwa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, yaani NACTVET. Aidha, umma unajulishwa kuwa maombi yote ya usajili wa vyuo au vituo vya mafunzo ya ufundi stadi, kwa Kiingereza ikijulikana kama Vocational Training Centers au VTC, yawasilishwe NACTVET, yaani Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, ambako majukumu haya yamehamishiwa. Baraza pia linatoa wito kwa vituo au vyuo vyote vilivyosajiliwa kutoa mafunzo ya ufundi stadi kuendelea kuendesha mafunzo hayo kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni zilizopo. Baraza litaendelea kushirikiana na wadau wote, ikiwa ni pamoja na vyuo, katika kuendeleza na kukuza utoaji wa elimu bora kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.